Watukufu wa Islam, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na nyinyi ambao tumeamka salama, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye na masahaba zake wamehangaika sana mpaka Uislamu kutufikia sisi. Lau si wao, sisi tusingekuwa na kitu kinaitwa Uislamu. Tukiwa katika kuwaelezea masahaba, na tuna haki ya kufanya hivyo kwa sababu wao ndio ambao walifanya juhudi mpaka Uislamu ukatufikia sisi. Tuko naye Khalifatu Thani li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ndiye ambaye tunamzungumza kipindi hiki, khalifa wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Abu Bakar, Umar bin al-Khattab. Tumezungumza vya kuzungumza historia yake, kuzaliwa kwake, Uislamu wake, Qur'ani vipi imemsapoti bwana huyu wakati mwingine kuliko rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangalie sehemu katika uadilifu wake, shay'an min adalatihi idha kana fihi fursa wa wafatihi au sababu mautihi. Inshallah tutamuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hilo. Tutazungumzia sehemu katika uadilifu wake, na nilisema hutuba iliyopita, kadri itakavyokuwa mwaka mzima huwezi kuzungumza shughuli alizozifanya Umar katika Uislamu katika ukhalifa wake. Miaka 10 na baadhi ya masiku, wewe ukazungumze hutuba 4 au 5 au 10, haiwezekani. Lakini tunagusagusa tu katika sehemu ya mambo aliyofanya, hatujagusa futuhat, sehemu alizozikomboa Umar. Miongoni mwa uadilifu wake, alikuwa akiamka usiku kutazama na kuangalia raia nani amelala na njaa, ana matatizo gani. Siku moja aliwachukua maswahaba zake, na hii ni sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa anaamka saa 5:30, 6, 7, anawachukua maswahaba zake wakiwemo na wake na Umar, twendeni tukawaangalie ndugu zetu ambao Mungu hakuwaneemesha. Wakati mwingine alikuwa Mtume kinamwamsha njaa, na Umar akafuata sira hizo hizo. Siku hiyo akachukua jamaa zake ambao ni maswahaba zake au marafiki zake au wenzake katika kutafuta hali za raia wake wanaishi vipi. Usiku kama saa 6 akapita sehemu mitaa ya Madina, akasikia kelele katika baadhi ya nyumba, akazifuatilia yeye na watu wake mpaka akafika kwamba kuna nyumba watoto wanalia usiku kwenye 6:30 7. Wakagonga, wanauliza man bil bab. Mama anauliza anayegonga saa hizi ni nani? Faajabahu Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu, akawajibu Umar ibn al-Khattab kwamba ni mmoja katika waumini wanaoishi hapa Madina. Hakusema ni Amirul Mu'minin, ni mmoja katika waumini wanaoishi hapa Madina. Hakutaka kujinasibu kwamba yeye ni Amirul Mu'minin, la. Wakamfungulia, mbona watoto wanalia hivi? Na naona hapa jikoni kuna chemka, unachemsha nini saa 6 ya usiku, 7 usiku? Ambia hawa watoto ni mayatima, kinachowaliza jana hawakushiba vizuri na leo ndio kabisa sikupata cha kuwapa, ndio kelele hizi unazozisikia. Sasa unapika nini? Nasema nimechemsha mawe. Kadiri wanavyoona chungu kinachemka na moshi na moto unawaka, hawa wakubwa wanapata tamaa kwamba chakula kitawiva sasa hivi. Mara nasinzia huyu, mara kalala huyu, lakini huyu mdogo kila ninavyombembeleza akubali.
Umar bin al-Khattab anamwambia bas ishia. Akachukua timu yake akaenda mpaka Baitul Mal. Amefika Baitul Mal, akachukua unga wa ngano, akachukua na mikate ambayo iko tayari na nyama ambazo zitatayarishwa na samli. Akasema nibebesheni mimi kama Amiri al-Mu'minin, na msiseme kwamba ni Amiri al-Mu'minin huyo. Akabebeshwa na wenzake, akabeba mizigo mingine mpaka akafika nyumbani. Wakamgongea tena, bado watoto wanaendelea kulia. Akamwambia yule mama, kaa pembeni tuonyeshe kuni ziko wapi. Saidina Umar, bwana wetu Umar, ndiye aliyesimamia kupika chakula usiku ule. Amekipika chakula mpaka kimewiva. Baada ya kuiva wakaamshwa watoto wote wakala. Baada ya kula watoto, ikawa sasa mama anamwambia Umar, nashukuru sana, inatosha hapa ulipofika, sasa nenda kapumzike. Anamwambia siondoki mpaka niwaache wanacheka kama nilivyowakuta wanalia. Huyo ni Amirul Mu'minin, adalatuhu. Siondoki mpaka niwaache wanacheka kama nilivyowakuta wanalia. Kweli watoto baada ya kushiba akawa wanacheka, Umar akatoka. Anawaambia jamaa zake, iwekeni alama nyumba hii, na mwambieni huyu mama kesho asubuhi anaitwa huko ofisini kwangu, na msimwambie kwamba mimi ni Umar ibn al-Khattab. Asubuhi kulivyokucha, kabla ya kuondoka yule mama anasema, natamani wewe ungekuwa ndio Amirul Mu'minin, natamani kwa hili ulilofanyia wewe ungekuwa ndio Umar ibn al-Khattab. Amekaa nyumbani kwake tu huko, hajui kinachotendeka katika mji wa Madina. Ambia basi mama, usiwe na shaka. Asubuhi akaenda akachukuliwa akapelekwa. Anamwambia, wewe si ndio uliyekuja jana usiku nyumbani kwangu? Akasema ndio mimi. Mimi ndio Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Na kuanzia leo posho ya watoto hawa na chakula chao mpaka wanafikia umri wa baligh ni kazi ya ofisi yangu. Hivyo ndivyo anavyotakiwa kiongozi awe katika kuongoza Waislamu wake. Miongoni mwa uadilifu wake Saidina Umar katika futuhat Baitul Maqdis, ilifikia Waislamu wameshinda, lakini funguo makafiri wabaki nazo, wamekataa nazo. Akasema siwezi kuwapa funguo nyinyi mliotumwa, namtaka huyo aliyewatumwa aje nimkabidhi funguo. Ripoti akapelekewa bwana mkubwa Umar bin al-Khattab, akamchukua mtumishi wake na farasi wao mmoja tu ambaye wanasafiria. Wakakubaliana ya kwamba kilomita 10 atapanda Umar bin al-Khattab na kilomita 10 atapanda mtumishi Umar, yeye awe ndio anamuendesha yule mtumishi. Angalieni uadilifu wa Uislamu na uadilifu wa Umar. Yaani wewe uwe mkoa, uwe ndio bwana mkubwa wa mkoa huu kwa mfano, au rais, alafu umfungulie dereva wako, umfungulie mlango, au wewe umuendeshe dereva wako, ghairu maaqul. Utafunguliwa mlango, utachukuliwa na viatu na utaengwa engwa, utabembelezwa kweli kweli, na haitothubutu kwamba umefika mlango haujafunguliwa. Lakini Umar anakubaliana na mtumishi wake ya kwamba mimi nitapanda kilomita 10 nashuka na unapanda wewe, mimi ndio nakuendesha kilomita 10. Anaondoka Madina kwa sura hiyo, wanapokezana kwa sura hiyo mpaka imefikia Baitul Maqdis iko Manzese. Ikafikia sasa nizamu ya mtumishi. Na kumbukeni yule bwana mkubwa alikataa kutoa funguo, anasema atakayepokea funguo hizi nitamuona siku ya kuingia mji huu. Nikimuona kapanda juu ya mnyama huyo kafuata dunia, hakufuata ufunguo. Lakini nikimuona yeye ndio anamuendesha mtumwa wake, huyo ndiye nitamkabidhi funguo. Mpaka inafikia nizamu ya Umar, nizamu ya mtumishi, bado ni kama hapa na Manzese ndiko kuliko na Baitul Maqdis. Umar anashuka, Anapanda mtumishi. Mtumishi anamwambia, Saidi, tunakaribia kwa mahesabu yangu kuingia mjini, nikuone wewe kiongozi unaniendesha mimi? Hapana, anamwambia kama mimi ndiyo Said, kama mimi ndiyo bwana wako, basi ni lazima ufuate hivi tulivyokubaliana. Akapanda. Alipoingia Baitul Maqdis, watu wanamtazama ni nani anayekuja. Akakutwa Umar ndiye ameshika zimamu alfaras, anamkokota mtumishi. Bwana yule akasema, mmeshinda Waislamu, na mkabidhi funguo. Huyu ndiyo Umar bin al-Khattab. Nani katika sisi anaweza kufanya kitu kama hivyo? Yaani ile gari ya bosi kama asubuhi kuiangalia maji au kuna mpira na pancha, amefika yeye sasa, alafu ndipo shughulikie pancha, sijui itakuwaje. Ndugu zangu, tunapozungumzia maswahaba tuna haki ya kuzungumzia wamefanya mambo makubwa sana ambayo sisi hatuwezi, hatufikii hata nusu ya ukucha wao. Kwa sura hii niliyowaambia tu ya uadilifu wa matukio matatu haya, lakini bado kuna uadilifu ambao ni mkubwa zaidi ya mambo haya aliyofanya Umar. Sasa ikitokea mtu kwa jeuri zake tu au na utoto wake tu au na nafasi yake tu anawatukana maswahaba, alafu watu wanamuunga mkono katika hilo, hili ni jambo halipendezi kwa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni lazima tuwe makini katika hilo. Insha Allah, kama nilivyosema, bado nafasi ya uadilifu kwa Umar tutaiona katika hutuba zijazo, idha kana min al-umri baqiya. Tutaiona katika au tasikiliza katika muda ujao, kwa sababu hatujazungumzia kifo chake, nani kasababisha na baada ya kifo chake kulitokea nini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.